Anakosekana Kibu Dennis ambaye hajasafiri kabisa, lakini vile vile tunaendelea kumkosa Augustine Okrah, na vile vile tunamkosa Ismail Sawadogo ambaye vile vile hajasafiri na timu sababu bado hajakuwa na utimamu wa kutosha. Lakini sahau tulimpelekea nyingi na tuko tayari kumpelekea nyingi nyumbani kwao.
Mechi.
Mtibwa na Simba saa 10 jioni Manungu pale, lakini pia Namungo na Tanzania Prisons, hiyo itachezwa saa 1 usiku. Hii ya Simba tunaitazama zaidi. Simba wametoka kimataifa wanakutana na Mtibwa.
Mtibwa.
Mtibwa ambao watakuwa nyumbani pale Manungu wanahitaji sana pointi 3, lakini Simba pia wanahitaji pointi 3 ili kuelekea kimataifa huko wawe na kasi zaidi.
Pointi 3 pia. Kwa sababu baada ya mechi hii tu, mechi inayokuja ya kimataifa.
Wana mechi
Horoya hapa.
Horoya hawa. Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu hapa.
Sawa, Tobias Kifaru amezungumza na mwenzetu Lugano Israel kuelekea katika mtanange huo.
Hawajaonekana Simba, nasi tunawasaka kwa udi na uvumba. Hawajaonekana, hajaonekana mnyama Simba mpaka muda huu ninavyozungumza nawe. Inawezekana hawa wameweka kituo pale Morogoro mjini wakijiandaa na mchezo wa kesho, lakini mpaka kwenye muda huu ninavyozungumza, jitihada zangu za kujua Simba yuko wapi hajaonekana kwenye mashamba haya.
Sasa unataka kujua nini, kwamba kitokee kitu gani ukijua wako wapi?
Sihitaji, sababu kama wataingia kwenye anga za mashamba ya miwa nitajua, lakini hawajaingia. Mtu yoyote, kitu chochote kigeni kikiingia nitatambua tu kwamba hiki ni kigeni, nitajua, lakini mpaka sasa sijabaini kwenye mashamba haya, hawajatua hapa. Inawezekana jioni, inawezekana kesho asubuhi wakatua kwenye shamba hili la miwa.
Mbona kama unawataja kiwepesi wepesi, wekundu wa Msimbazi, Simba, mnyama mkali, pengine maandalizi yenu yakoje?
Hakika niseme kila kitu kiko sawa upande wa kikosi cha wakatamiwa, pamoja na kwamba tumepata janga zito kuondokewa na nyota wetu Idi Mobi Mfaume, imekuwa simanzi kubwa, lakini tunajaribu kuwajenga vijana tuwajenge kwamba hayo ni mapito, mwenzetu ameondoka, kesho fulani. Kwa hiyo ni zamu, ni zamu. Kwa hiyo kikubwa ni kuombeana. Kwa niseme tu tunaendelea vizuri. Mwalimu Salum Mayanga naamini ana kikosi bora kabisa kwa ajili ya mchezo wetu ambao tunaucheza Jumamosi hii Machi 11, mchezo ambao utapigwa saa 10 kamili. Ni vita kubwa sana, tutatumia kila nguvu yoyote kuhakikisha tunawaangamiza Simba ya Dar es Salaam.
Haya, asante sana Tobias Kifaru akizungumza na mwenzetu Lugano Israel. Lakini hakuishia hapo, akamtafuta Ahmed Ali, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutaka kujua na wao pia maandalizi yao yanakwendaje mpaka hivi sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Morogoro salama. Tumefika jana majira ya jioni, majira ya usiku, baada ya kutoka Dar es Salaam majira ya jioni, na kikosi kimepumzika hapa Morogoro mjini. Tutafanya mazoezi hapa Morogoro mjini leo majira ya saa 10 jioni katika dimba la Jamhuri, na kesho itakuwa ni safari ya kuelekea Manungu kwa ajili ya kuwafuata Mtibwa Sugar kwenye mchezo wetu dhidi ya wao majira ya saa 10 kamili jioni. Kiujumla ni kwamba kikosi kiko vizuri, wachezaji wote 25 ambao tumesafiri nao wote wako timamu. Tunasubiri tu muda wa mchezo ufike tuweze kutimiza azma yetu.
Mtibwa Sugar wanasema wako sehemu ambayo sio nzuri sana, lakini nguvu ambayo wanaanza nayo wanaanza na Simba. Pengine kauli hiyo ambayo tumezungumza na Tobias Kifaru, kwa upande wa Simba, maandalizi yenu kwenye mchezo huu, kwenye umuhimu wake mwewekea kiasi gani?
Mtibwa Sugar hata akiwa kwenye nafasi mbaya ama akiwa vibaya vipi, lakini mara nyingi huwa wana wachezaji wenye kaliba ya wachezaji wakubwa, wachezaji wenye vipaji, wenye ubora wa hali ya juu. Ushindi ambao tunaohitaji ni ushindi kwa ajili ya kutengeneza winning mentality pamoja na winning spirit kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi ijayo dhidi ya Horoya. Itakuwa si jambo la kupendeza, una mchezo mkubwa wa kwenda kufuzu robo finali alafu unapoteza mchezo ndani, hata mashabiki wako unawanyima confidence. Hatuhitaji kuwavunja moyo mashabiki wetu, tunakwenda kucheza na Mtibwa Sugar tupate matokeo mazuri ili mashabiki wetu waanze kufurahi kuanzia sasa mpaka Jumamosi ijayo.
Inawezekana mwalimu akatumia kikosi cha pili kama ambavyo alifanya kwenye mashindano ya FA kwa kuwatumia wachezaji wengine tofauti na wale wachezaji wa kikosi cha kwanza, na hapo hapo Mtibwa wakapata nafasi ya kuwapasua.
Kikosi cha pili cha Simba Sports Club ni kikosi cha kwanza cha Mtibwa Sugar, kwa hiyo hakuna tofauti yeyote. Yule mchezaji wa kikosi cha pili cha Mtibwa cha Simba akienda Mtibwa Sugar anakuwa ni mchezaji wa kikosi cha kwanza tena cha kutumainiwa.
Mfano mdogo nitakupa tu kijana wetu Duchu, tumempeleka pale na amekuwa mpaka nahodha. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo tu, lakini mwalimu ana option kubwa ya kuangalia achanganye watu aina gani ili waweze kumpa matokeo. Si mchezo wa kuudharau. Mtibwa hata kama amelala kiasi gani, lakini hajafa, anaweza kuamka muda wowote. Haipendezi kuamkia kwetu. Kwa hiyo mwalimu atajua namna ya kufanya, lakini utakuwa ni mchezo wa kwenda kutafuta alama tatu.
Bila shaka Mtibwa ndio timu ambayo ilipasuka kwa goli nyingi sana na wekundu wa Msimbazi, na pengine mwendelezo utakuwa ni huo huo.
Hatujasahau tulimpelekea nyingi na tuko tayari kumpelekea nyingi nyumbani kwao.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana kwenye kikosi hicho?
Anakosekana Kibu Dennis ambaye hajasafiri kabisa, ambaye bado anaendelea kufanya mazoezi mepesi baada ya kuumia katika mchezo wa Vipers kule nyumbani kwao. Lakini vile vile tunaendelea kumkosa Augustine Okrah ambaye aliumia na yeye katika mchezo wa kirafiki, na vile vile tunamkosa Ismail Sawadogo ambaye vile vile hajasafiri na timu kwa sababu bado hajakuwa na utimamu wa kutosha. Lakini wengine 25 wote wako.
Sisi kama Mtibwa Sugar, kwa kauli ya Ahmed Ally, itabidi tuitishe press conference.
Kiukweli ametudharau sana.
Sisi kama Mtibwa Sukari, kikosi cha pili ndio kikosi cha kwanza cha Mtibwa.
Yaani Mtibwa sisi kikosi chetu kikosi cha pili cha Simba ndio kikosi cha kwanza cha Mtibwa.
Mimi naona ni fact.
Kaungana na Ahmed Ally.
Mzee wa Jambia bwana.
Ni fact.
How?
Ni fact. Wewe mpange kikosi cha kwanza cha
Unaona shughuli hiyo?
sasa si ndio kweli.
Mtibwa sisi hatujapenda.
Unajua? Lakini hiyo haiondoi nafasi kwamba bado Mtibwa anaweza kashinda mechi. Lakini alichozungumza ni fact.
Ni fact.
Yes, ni fact.
Kweli?
Yes. Ni fact.
Abdulrazak hajakubaliana na wewe.
Haya bwana.
Ni fact. Sasa wewe angalia wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwenye kikosi cha Mtibwa wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Kwa ndo mmeamua kutudhalilisha kwa njia hiyo.
Sio kuwadhalilisha, ni uhalisia.
Hebu kikosi cha Mtibwa, golikipa Makaka.
Kwa mmeamua kutudhalilisha.
Pembeni anacheza Duchu, Isa Rashid Baba Ubaya, katikati Luseke na Masai. Kiungo James Kotei, kuna dogo anaitwa Ladak pale, Nyangi, Mayanga, Onesmo, Kiziwa.
Sawa.
Kwa hiyo hao ni kikosi cha pili cha Simba hiki.
Taja Simba wanaokaa nje ambao hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Imebidi aanze kwa kucheka.
Haya bwana, nimekubaliana na wewe. Kwa hiyo kuniambia kwa mfano wachezaji wa Mtibwa hakuna anaweza kupata namba kwenye kikosi cha Simba. Ndio maana yake hiyo.
Kwenye kikosi cha kwanza nani?
Yaani ukibadilisha, ukitwist hiyo kauli ya mkuu wa idara ya habari ya Simba ni kwamba kikosi cha Mtibwa cha sasa hakuna mchezaji ambaye anaweza kupata namba Simba.
Ni kweli? Nani?
Basi tumemaliza. Na mimi nikiangalia naona kama kweli.
Kwa hiyo mwanzo kidogo ilikuwa yuko nani, imekupa mashaka kidogo. Anyways, kiufundi hasa kwa dakika tu zilizobaki Wilson Oruma, unahisi mchezo utakuwa wa aina gani? Ukiachana na haya yote ambayo Ahmed Ally ameyazungumza kwa upande wao.
Tunakwenda kwenye raundi 7 za mwisho.
Yep.
Simba kwa sasa nafikiri sare haitakuwa inatosha. Kwa sababu Young Africans ukipiga mahesabu anatakiwa kushinda mechi 4. Mechi 4. Yaani Young Africans kushinda mechi 4 maana yake ni kwamba anakuwa bingwa rasmi wa NBC Premier League.
Ndio.
Na kwenye hizo mechi 4 Simba pia yuko humo ndani. Kwa sababu Simba anacheza na Mtibwa, anakwenda Mbalali dhidi ya Ihefu. Halafu inafuata mechi ya Yanga Aprili 16. Umeelewa? Aprili 16 ndo mechi dhidi ya wananchi. Umeelewa? So Simba anapaswa kupata matokeo ya alama 3.
Matokeo chanya.
Yani kwake alama 3 tunasema ni non negotiable.
Haina mjadala hiyo.
Yes, chini ya hapo manake taratibu anamkabidhi.
Hivi bado kumbe kukabidhiana bado kimahesabu, lakini kiuhalisia
Bado kimehesabu bado.
anacheka
Kimahesabu kiuhalisia vyote bado. Kimahesabu bado, kiuhalisia pia bado.
Yanga hii.
Ni kweli.
Okay.
Kimahesabu bado, hata kiuhalisia pia bado.
Hiyo inatoka moyoni.
Kabisa.
Okay.
Moyoni kabisa.
Umeelewa?
Sawa.
Yes, lakini wanapaswa kupata maximum point kwa maana ya alama 3.
Sawa.